Kweli kwamba hili tukio lilitokea jana majira saa 10 za jioni,
Ndio. Mm.
ambapo gari aina ya Yutong ya basi ya Shabib
Ndio.
ili overtake ikiendeshwa kwa uzembe, kwa sababu ili overtake magari mengine na kuigonga gari ya iliyokuwa mbele yake ambayo ilikuwa inataka kukata kona kuingia kwa Kimashuku, ambapo hiyo gari ilikuwa na abiria watatu wanne, kati yao ni mchungaji wa kanisa hili la Kimashuku hapo karibu na Panoni, kwa maana ya maili 6 wa wilaya Hai,
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
na kusababisha vifo vya watu wawili, huyu mchungaji na mama mmoja na majeruhi wawili ambao wanaendelea na matibabu.
Mm.
Dereva wa gari hiyo amekamatwa kwa taratibu za kisheria kwa kosa hilo aliyofanya, sababu ni uzembe, alikuwa na overtake magari bila kuchukua tahadhari.
Ndio. Okay.
Wito wangu ni kwamba sasa hivi strict na yeyote ile anayefanya uzembe wa namna ya kwanza tunamnyang'anya leseni.
Mm.
La pili, tunaanzisha dawati la maeneo ya KIA kwa ajili ya kutoa elimu ya hawa, kwa sababu unajua kama unavyojua mabasi yanatembea usiku na mchana.
Ndio.
Tujiridhishe hayo madereva kama kweli ni wawili wawili kama sheria inavyosema, lakini pia tutakuwa tunapima na kilevi na pamoja na kutoa elimu. Lakini ni madereva ni watu ambao wana leseni, wanafahamu eneo gani overtake na eneo gani hutakiwi ku overtake.
Mm.
Kwa hiyo hatutawaonea muhali yeyote yule anayevunja sheria, sababu wamesababisha kupoteza maisha ya watu bila sababu ya msingi.
Ajali imetokea eneo la Kimashuku na imehusisha gari ya mchungaji na basi kubwa likitokea Arusha. Mchungaji alikuwa anakatiza sasa anaingia usharikani, kwa hiyo likamsereresha likampeleka mpaka kwenye miti, kabamiza gari kwenye miti, likaipanda gari likaenda upande wa pili. Huko huku nyuma alikuwepo mama mmoja mwenye watoto wake wawili, na walikuwepo na watoto wawili wanaotunzwa kwenye kituo cha watoto yatima hapo, wasichana ambao wamemaliza kidato cha sita, pata majeraha madogo madogo, na sasa wako, kuna walioko wilayani, kuna walioko Mawenzi. Kwa walioko Mawenzi walikuwa wanaendelea vizuri, sijajua kama wameruhusiwa, lakini walionyesha kama improvement ingeruhusu waruhusiwe. Kimsingi tulichukua mwili wa huyu mzee wa kanisa ulipelekwa wilayani na mwili wa mchungaji ulipelekwa hospitali ya KCMC, kisha kweli madaktari wakathibitisha kweli amefariki. Mchungaji, tulikuwa kwenye kongamano, tulikuwa kwenye uimbaji kikanda na tukamaliza uimbaji vizuri tu, nikafunga uimbaji tukaachana pale. Kwa hiyo alikuwa anarudi sasa usharikani. Msiba kwa sasa hivi huko hapo Kimashuku kwenye nyumba ya usharika mahali alikuwa anaishi.